Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma LOKOLE bwana.
Yep.
Juma LOKOLE bwana kaweza naye kuinasa video ambayo inamuonesha Paula akiwa na rafiki yake, alafu hapo anafanya ile tunasema hii michezo hiyo wanafanyaga watu wengi sana, au sio?
Mm. Sawa. TikTok.
Mtu anakuwa design kama mnaulizwa kaswali alafu mnakuwa mnasonteshana kwamba bwana nani ni mwizi, kama ni huyu anasonteshewa, kama ni nani, au sio?
Yep.
Kwa hiyo sasa Paula maswali ambayo alikuwa anaulizwa humu ndani au sauti ambayo ilikuwa inasikika ikiuliza maswali, kwa kweli design kama watu wengi sana wameweza kushangazwa nayo kwa sababu ni maswali ya ajabu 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 ajabu, alafu design kama Paula ame be proud nayo.
Yep. Mm. Mm. Anafly.
Unajua zile mtu sauti inasikika inaulizwa nani kashia bwana na mama yake, Paula anajiproud, ananyoshewa ni huyu Paula, hata akatai.
Mm. Mm. Okay. Come. Sawa.
Nani katembea na Rayvanny? Paula hata katai.
Mm. Bora hata hiyo.
Nani katembea na Harmonize?
Bora hata hiyo.
Nani ni mdangaji?
Hapo wamesonteana wote. Huyu huyu kila mtu amemwambia mwenzake. Lakini kwenye swala nani katembea kashare bwana na mamake, alafu unafurahia tu ni mimi. Eh? Hiyo ni laana hiyo. Hmm? Hiyo ni laana. Kwa sababu unapofanya kitu kama hicho, umetembea umeshare mwanaume mmoja, labda kama ulikuwa mfahamu. Yaani labda kwa mfano, labda kama kipindi kile kama Mange Kimambi anasema kwamba wameanza kudate na Harmonize akiwa kabla ya Harmonize kuanza kutoka na Kajala, bora hata hapo hivi, unaona. Lakini tena baadaye unaingia kwenye mahusiano na mama, alafu tena bado unaendelea naye kutembea na yule mume wa mama, kwa hiyo babako unatembea naye, laana hiyo.
Galika, galika.
Hao ndio wasababisha mvua inyeshi. Utasikia wapi asi wana miezi 6 mvua inyeshi, kumbe watoto wadogo wanatuvuruga sisi.
Utakuwa pia uongozi.
Itakuwa si hao tulikuwa tunawakemea watoto hao. Kwa sababu mtoto mdogo hivi anakuwa nani ameshare na mama, ameshare bwana na mama, mimi. Hata akawazi kabisa katoto, kumbe wanasababisha huku mafuriko, wengine wanaenda na maji mara damu, naambiwa hameni mabondeni kwa sababu ya watoto kama hawa.
Hebu tuangalie hapo hiyo video.
Leo nataka niwaulize swali. Nani mrembo? Nani mrembo? Nani kasuka? Nani hajamaliza shule? Nani muongo? Nani kashebwa na mamake? Nani atembea na Rayvanny? Nani ametembea na Konde? Nani alivujisha picha? Nani mdangaji? Nani? Leo nataka niwaulize swali.
So kama tumetoka kuangalia, Juma LOKOLE akaja akasema kwamba njoo dada mpaka na wewe ujue. Njoo dada mpaka na wewe ujue umbea. Yani manake anamwambia Paulette kwamba njoo dada mpaka na wewe ujue umbea.
Sawa.
Huyu mwingine anasema kwamba and she is proud kushare bwana na mama yake kweli, kwamba she is proud.
Anajivunia kabisa, anaulizwa si ni nani kashare mimi, yani unajua zile mtoto ana yani hata hana hata wasiwasi. Dunia ndio inakoelekea sasa hivi, lakini tufanyeje?
Dunia, sema dunia inaenda kasi.
Ndio maana mnaambiwa sasa hivi ni kipindi cha kama ni kuswali swali sana, kama ni kwenda ni kanisani nenda sana. Kwa hiyo sasa hivi ni kwa sababu tunaelekea kwenye siku za mwisho. Watu watapenda maovu na watashabikia kama vile kana kwamba ni vitu vya ambavyo ni halali kuvifanya, yani vihalalishwa, kumbe ni vibaya sana.
Huyu mwingine anasema kwamba kakubali kashare bwana na mama yake, mpumbavu huyu mtoto. Watu wamekasirishwa.
Watu wamechukia. Bora unacheki hicho ndo amekiona ni kitu ambacho kidogo kimeta.
Ndo watu wewe umesema haya mengine haya bora.
Yani hicho bora ya kawaida kwamba akatembea na Rayvanny kawaida, akatembea na Harmonize kawaida, ila sasa kitendo cha kushare na bwana moja na mama, alafu unaona kubali, hicho kidogo ndo kinakuwa sio kizuri. Yani sio kitu kizuri kabisa kabisa. Na inatakiwa takiwa mtoto angekemewa kabisa, kama ni pepo likatoka.
Maisha. Sasa kwamba Juma una uswaiba wewe, acha unafiki. Kwa sababu kwamba kwani nani ndio nani? Huyu mwingine sasa kwamba ukisikia mama anaweza, kwamba ukisikia mama anaweza kama mtoto wake ndo kwa namna hii sasa. Ana maana gani?
Anaweza
Kwamba ukisikia mama anaweza kama mtoto wake ndo kwa namna hii.
au anawaza.
Sijui ana maana gani? Kwa sababu kwamba dunia simama, sijapenda walai. Kwa sababu kwamba mwacheni mtoto wa watu jamani.
Kwa sababu kwamba na vyomba hivi vitoto jamani. Mwingine akaja akasema kwamba vipo vya kushare ila sio mapenzi huyu mtoto. Kwamba vipo vya kushare ila sio mapenzi huyu mtoto.
Vipo vya ndo nani wimbo fulani wa Iblete, vipo vingi vya kushare lakini soma.
Sio mapenzi.
Okay. Kwa maana wanamwambia vipo vingi vya kushare lakini sio ushare mapenzi na mzazi.
Okay.
Sasa
Huyu anasema kwamba stupidity of high level.
ni upumbavu wa kiwango cha lami, yani sio tena barabara ya sia, ni changala lami kabisa.
Huyu mwingine anasema kwamba imeeditiwa. Ukiingia TikTok haiko hivyo. Huyu anasema kwamba hapana, ingekuwa sio Juma angekataa, maana yupo upande wao. So hata Juma kai appreciate, manake ndivyo ilivyo.
Okay. Kwamba watu wasema ime okay, sio kwa nini Juma iposti kama hivyo?
Imeeditiwa. Alafu sasa tunawaambia kwa nini Juma alipost wakati yule ni ndugu yao.
Ni mjomba wake. Kwa maana yake anataka amharibie, eh? Na kiasi hata hawezi.
Huyo mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema nani alisema kwamba nani alisema washa taa? Huyu naye anauliza swali.
Swali jingine.
Sasa kwamba and she is so proud of it. Mungu nilindie kizazi changu jamani.
Kwa wale ambao wana watoto na asivi ni kuanza kuomba tu, mwanangu asije akawa hivi, mwanangu asije akafikia mazingira haya. Lakini sasa hivi sisi
Lakini huoni hiyo ni gharika kabisa kwamba watu wanasema mwanangu asije kuwa kama wewe.
yani asi ndo hapo, yani ni kumuomba Mungu kizazi tulichonacho sasa hivi
Manake wewe umeshaonekana uko tofauti na jamii.
na watu wengine ya kwa maana yake wanakuwa wanasema kwamba ni watoto wa kizazi hiki, na sasa watoto ambao tunalelea katika misingi ya mitandao, mtoto ameshazoea, mwanangu hebu njoo uone, unajua mtoto umekaa peke yako, yani unatamani kushare kitu na mtu ambaye hata mkubwa lakini anakosekana, unabidi umuite mtoto wako, hebu njoo uone mtu huyu, unamuonyesha mitandao, kwa anakutania na enjoy yale maisha ya siku mtandaoni.
Huoni hiyo kidogo ni shida? Umuite mtoto wako.
La, mtoto anakuja anakuwa kwenye maadili ya yani yeye ni mtu wa mitandao.
Kwa hiyo kumbe unataka kusema watoto wetu hawa inabidi tuwaweke mbali na simu.
Kwa distance mbali sana, yani kama yani simu, yani I say, lakini japokuwa ndo dunia inakoelekea sasa hivi, unakuja inafikia hatua mtoto anaenda shuleni hata labda anahitaji kuwa na simu, kwamba sasa hivi wenzetu wanasomea lazima kuwa na simu kwa sababu taratibu zinaweza zinabadilika, eh?
Ila kweli dunia inabadilika.
Inabadilika.
Unajua sisi kununua simu, mimi nimenunua simu baada ya kufika chuo kikuu.
Kwa sababu mimi nakumbuka sasa hivi mtoto mdogo darasa la 5, darasa la 4 ana simu.
Najinunulia simu mwenyewe. Hata usipomnunulia mzazi.
Hata sipomnunulia mzazi atajua anaitoa wapi. Unamuona? Kwa sasa hivi yani unajua kipindi sisi tuko shule ya msingi hata walimu tu wenye simu unakuta tunahesabu mwalimu watu wawili hata yani simu kwamba no anakuja na namba, anatembea na ka notebook kadogo, anakuwa anaandika namba za ndugu na jamaa.
Wachache walikuwa wanagongea na kadaftari kadogo.
Namba yenyewe kwanza anazo notebook nzima na namba 4. Alafu ndo ndugu zake wenye simu hao. Anakuja na namba no, enzi sisi tunasoma, lakini sasa hivi mwalimu ana tablet, mwanafunzi ana kubwa zaidi ana iPhone macho 4, sio tena matatu. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi maisha yamebadilika, ni wakati. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuja ufikie mtoto wa kapteni anafikia hatua amefikia hata miaka 15, dunia itakuwa imeshabadilika zaidi. Kwa hiyo mtoto yuko darasa la shule ya msingi anasema tumeambiwa tuende na iPad shuleni, tukasomea iPad. Kwa hiyo kama hutaki kununulia acha. Kwa hiyo ndo maisha ndio tunaenda kufika sasa hivi. Lakini sasa tutawezaje kuepuka haya mambo? Inabidi tuseme kwamba turudi tulikotoka kwa wazee wetu, tuombe Mungu sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sita pitana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.